Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Vyenye viungo vya miwili ni neema, kwa sababu ukiwa na macho mawili neema, kuna yule asiyokuwa na macho. Sasa hizi neema zote Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin ani naim, kumbukeni ipo siku ambayo Allah atawatoweni ndani ya kaburi kwa lengo la kuja kuwauliza neema zote mlizopewa na Allah mmezifanyia kazi gani. Usifurahii kuwa na macho mawili, ipo siku Allah atakuulizaga hayo macho yako uliyatazamisha wapi. Usifurahii kuwa na mikono miwili, ipo siku Allah atakuulizaga. Usifurahii kuwa na miguu miwili, ipo siku Allah atakuulizaga hiyo miguu yako ilikuwa inakwenda wapi? Ilikuwa inakwenda kuwatembelea wanani? Ilikuwa inafanya nini? Hiyo miguu yako Allah atakuulizaga. Usifurahii kuwa na mke na kuwa na watoto, vyote utaulizwa. Na haya manyumba yote usifurahii. Wallahi ndugu yangu Muislamu, usifurahii kujenga manyumba, usifurahii kufungua makonti, usifurahii kuongeza viwanja, usifurahii, usifurahii. Kila unachokiweka hapa duniani Allah nakiandika, utaulizwa hiyo siku ya Kiyama. Utaulizwa umekitoa wapi, utaulizwa neema. Leo Waislamu wanahangaika, leo Waislamu wanasikitika, Waislamu wangapi wana neema? Utaulizwa ndugu yangu Muislamu. Kwa hadithi ya mazungumzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lan tazula qadamu abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'a. Allahu akbar. Mwanadamu yoyote ajiandae, baada ya kutoka duniani atakwenda kuishi kaburini. Baada ya kutoka kaburini atafufuliwa, atoke kaburini. Baada ya kutoka kaburini kuna safari ya kwenda peponi au kwenda motoni. Lakini safari hii kuna mzani wa kuulizwa. Mwanadamu hataruhusiwa kwenda peponi au hataruhusiwa kwenda motoni mpaka ajibu mashtaka manne, mpaka ajibu mambo manne. Na wewe jiandae haya mambo manne kuyajibu. Usifurahii kununua maparsela, andaa mbele ya Allah utakapoulizwa. Wenzako walikuwa na parsela moja, wewe umekuwa na parsela tatu nne. Je, ulizitoa wapi? Ulifanya kazi gani? Ulifanya biashara gani mpaka ukapata hizi ardhi? Wengine wananungunika, wengine wanalia, wanakosa chochote. Watu wanajenga manyumba ya fahari, wanafurahi. Usifurahi, utaulizwa inema. Watu wanatembelea magari ya kiajabu ajabu. Usifurahi, unafunga vioo, unaweka AC, unatembelea, sura inang'aa, unanona, magari makubwa makubwa, unakaa. Tembea, lakini ni muda maalum. Ipo siku utasimamishwa mbele ya Allah na utaulizwa magari haya yametoka wapi. Kuna watu wana magari matatu wanakaa uani, yeye ni kubadilisha gari. Kuna watu wanakaa wallahi, na nguo ulizokuwa nazo utaulizwa siku ya Kiyama, aje ukaweza kuweka mpaka kanzu, rundo la kanzu, na wakati kuna Waislamu wanakosa nguo ya kuswalia. Aje ndani ya konti yako umefikia kumiliki mpaka milioni zinakaa ndani ya konti mwaka mzima. Wangapi mayatima wanalala na njaa, mafakiri, mayanga, vijana wa Kiislamu wengi wana mamiradi ya kufanya kazi, lakini wanakosa wataanzia wapi? Wewe umekamata pesa umeweka bank, utaulizwa mbele ya Allah, utaulizwa mbele ya Allah mambo manne. Katika haya mambo manne mojawapo ndio hili, wa an malihi, mwanadamu ataulizwa mali, min aina iktasabahu wa fima anfaktahu, mali hizo umezitoa wapi? Shughuli wallahi, utaanza pesa moja moja, moja moja. Hapo ndio utaona faida ya kuwa maskini. Hapo.
Hapo ndio utaona faida. Mtume anasema maskini ataenda peponi miaka 1000, miaka 70. Tajiri angaliki kunako mzani tu anaulizwa. Ile nyumba ya Kajaga, Kasekebuye, gari Pajero, ule mke ulimuoa milioni 3 4, ulijenga Kabudete nyumba ya milioni ngapi? Hii hela uliitoa wapi? Uzito wa mali huyu. Hela hii uliitoa wapi? Na ulipokuwa unaikusanya ukaipata, uliwapa wangapi? Utaulizwa ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kutambua na jambo la kuelewa ni kwamba andaa maisha yako baada ya kufa kwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala alizokupa. Hii dunia ni sehemu ya kulima, hii dunia ni sehemu ya kupanda, hii dunia ni sehemu ya kuparia. Jitambue ndugu yangu Muislamu, hapa penye wewe upo, uko katikati. Mwanzo kuna wale wamekutangulia, walikubali kutoka, na wewe inabidi utoke ili wenye kuja waje, na utaulizwa kwa yale yote ambayo uliokuwa unayafanya hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, tumwombe Mungu msamaha. Yeye ndiye mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Enyi waja wa Allah, leo tuko duniani tunaandaa kutoka. Kwa hivyo usia wangu, kijana, mzee, macho yanatuonesha, masikio yanatusikilizisha. Tuharakie kutengeneza maisha baada ya kutoka duniani. Tuharakie kutengeneza maisha baada ya kutoka duniani. Man kana lahu ilm, yoyote yule ambaye hivi sasa yuko hapa duniani akajaliwa kuwa na elimu ya aina yoyote, ajaribu kuitoa elimu yake awasomeshe ndugu zake Waislamu. Elimu ya aina yoyote, elimu ya aina yoyote ni sadakatun jaria ambayo itakusaidia katika maisha yako ya baadaye. Itowe haraka, bila chuki, bila khiana, bila roho mbaya. Ukifa umewasomesha wenzio, ukifa umewaelimisha wenzio. Wewe ni dereva, ukamfunza mwenzio kazi ya udereva, akajua gari, kisha ukafa, akaendelea na kazi hiyo, akalisha familia yake, ni sadakatun jaria. Wasomeshe watu Qur'an, wasomeshe watu Uislamu, wasomeshe watu wawe na maisha bora, wafunze watu wawe na maisha bora, utanufaika kwa hiyo elimu yako. Waman kana lahu alquwa, na yoyote atakayekuwa na nguvu azitumikishe nguvu zake katika kuwasaidia ndugu zake Waislamu. Asitumikishe nguvu zake kwa kuwakandamiza Waislamu, kwa kuwa yeye ana nguvu, kwa kuwa yeye ana mamlaka, kwa kuwa yeye ana uwezo, akaitumia mambo hayo kwa kutaka kuwaangamiza wenziwe, aelewe kwamba anaharibu maisha yake ya baada ya kufa. Hapana kutumia nguvu zako kwa kuwaangamiza wenzio. Tumia nguvu zako kwa kuwaokoa watu na kuokoa Uislamu na kuokoa Waislamu. Waislamu wanahitaji nguvu zako ziusaidie Uislamu ili Uislamu uende mbele kwa nguvu zako. Waman kana lahu almal, na yoyote atakayekuwa na mali, faliyatasaddaq bimalihi, basi atowe sadaka kwa mali zake, Atoe sadaka kwa mali zake. Hapa Waislamu, Ijumaa iliyopita nimetumia neno ambalo kila mmoja alitoka baadaye ananuna, Shekhe, umesema dua mbaya. Hapana, sikusema dua mbaya, nimesema dua nzuri, kwa sababu katika Uislamu kuna kuwahofisha watu na kuwabashiria watu. Wale waliokuwa na mali zao wakazitumikisha katika njia nzuri, Allah wabariki. Na wale waliokuwa na mali, Uislamu haunufaiki kwa hizo mali, Waislamu hawanufaiki kwa hizo mali. Hizi mali zina faida gani? Si afadhali zihombe? Niwaulize Waislamu mifano mitatu. Kuna watu wana mali, kazi zao ni kwenda wanatongoza wake wa watu tu. Wako hawako? Kazi zao ni kwenda wanachafua mabinti wa watu tu. Wana magari mazuri tena ya mafime, wao ni kutembea na wake za watu, wao ni kubaka wabinti wa watu, wao ni kufanya ufidhuli kwa hizo mali zao. Sasa hizi mali tuziombee dua ziendelee. Mayatima wanaangamia, wajane wanaangamia. Mfano leo Waislamu tunahitaji, tuna kiwanja kinahitaji milioni 10. Waislamu tuko hivi, milioni 10 ni pesa za kiasi gani? Za watu mpaka kupiga kelele, watu wadhalilike, wakati kuna watu wanahonga wanawake manyumba, wanahonga wanawake magari, hawako. Watu wanakwenda ndani ya vyama. Vyama ni kitu gani? Wao Muislamu na vyama mnakutania nao wapi? Hamtoi mapesa kwa kujibembeleza kwa makafiri? Hamyatoi? Hamyajui? Mwe hamtowaji mapesa? Michango ndani ya mavyama, mnipeleke vizuri, sikuambia chama fulani, nimesema mavyama. Hamtowagi? Hamtowagi, hamjijui. Kipindi mnazipeleka hamjijui, mnapeleka kwenye mambo ya duniani. Mwe na dunia mtaishia wapi? Wangapi? Sasa leo Waislamu, hizi pesa zina faida gani? Wangapi wana mapesa wanaua vijana hadharani? Watu wana mapesa, kazi yao ni kuuza mabangi, kazi yao ni kuuza kokaine, kazi yao ni kufanya mambo ya ufidhuli. Leo vijana wanakufa, leo vijana wanaangamia. Wenye kujenga manyumba wanajenga, wenye kuendelea wanaendelea. Nendeni mkatembee barabarani muone gisi watoto wanakufa. Na hizi pesa tuziombee dua. Waislamu wangapi wanayauza bangi? Waislamu wangapi wanauza mambo ya kudidimiza watu? Hayapo. Ndugu yangu Muislamu, kazi ya Uislamu ni kuwatahadharisha watu katika haya mapesa waliokuwa nayo, wamuokope Allah, wajue kwamba Allah anawaona. Mali mlizopewa sio mali za kuja kufanya ufidhuli duniani, ni mali za kutenda mema, ni mali za kusaidia umma, ni mali za kusaidia jamii, ni mali za kusaidia Uislamu. Leo Uislamu unahitaji, Waislamu wanahitaji, watu wanakaa kwa faida gani? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, watu waelewe vizuri. Na wewe ndugu yangu Muislamu, zindukana, jitazame leo uko duniani. Ndugu yangu Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu anazungumza, nasema al-aqilu thalatha, watu wenye akili, watu waliokuwa na akili sawasawa ni watu waliokusanya mambo matatu. Na mimi nakuomba nisikilize vizuri, na wewe ujiweke miongoni mwao. Mtu wa kwanza, man taraka dunya kabla an tatrukahu, mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anayejijengea mfumo wa kuidharau dunia na kutoka duniani kabla wakati wa kutoka bado. Akaandaa, akawa na mali zake, akaandaa kwa kutengeneza mambo mazuri, kwa kuwasaidia mayatima, Kuwasaidia wajane, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia Waislamu, kuwajengea vitu aina mbalimbali. Akajiandalia kutoka duniani, kwa sababu duniani ipo siku atatoka tu. Wabana qabrahu qabla an yadkhulahu, na akaijenga kaburi yake kabla hajaingia. Allahu akbar! Kaburi inajengwa Waislamu. Leo tunakaa na mamali. Ndugu yangu Kanyosho umenunua nyumba, Maramvya una kiwanja umenunua, Nyabugete nyumba inafika, Ukuruziba una nyumba. Umekumbuka kaburini? Kaburi umeikumbuka? Umekumbuka kujenga nyumba kaburini? Viwanja huko unanunua, umekumbuka kiwanja cha kaburini? Manyumba unajenga, umekumbuka kujenga nyumba ya kaburi? Ndugu yangu Muislamu, alhaakum takathur, mmejishughulisha kwa wingi wa kutafuta mali za dunia na kukusanya, hata zurtumul maqabir, mpaka mnajikuta siku moja mnazuru makaburi hali ya kuwa hamjitambui. Muislamu, kumbuka, hakuna aliyekwenda narudia nyuma, kila aliyokwenda alikwenda na kwenda mbele. Wa kullu yaumin yamdi alaika ya ibna adam qurbi liqadamika min babil qabri, na kila siku inayekupitia basi jua kwamba mguu wako unasogea kaburi. Wallahi na Ijumaa tuliyokuwa nayo jana sio Ijumaa ya leo, na Ijumaa itakayekuja sio ya leo. Umewapeleka wenzio na wewe utapelekwa. Yabna untha, ewe mwanadamu, ewe uliozaliwa kupita katika tundu la mwanamke, wa intala salamatuka, japokuwa utakuwa na amani hapa duniani, yauman, ikumbuke ipo siku, ipo siku utalazwa, ipo siku utaoshwa, ipo siku utavikwa sanda, ipo siku utasaliwa swala ambayo haina raka wala haina sujud, utasaliwa na mtu ambaye humjui. Yauman, ipo siku utachimbiwa shimo. Hii nyumba inayekufanya kuwa na jeuri, kuwa na kiburi, hii nyumba inayekufanya wewe kujibeba sawasawa na kuwadharau watu na kuwadidimiza wengine na kuwanyanyasa na kuwafanyia yasiyowezekana. Yauman, ipo siku utachukuliwa, utapelekwa, utaingizwa ndani ya gari isiyokuwa na ufunguo, utaingizwa ndani ya gari isiyokuwa na dereva, utapelekwa, utafikishwa. Ipo siku utapelekwa ndani ya nyumba ambayo nyumba yenyewe mkukufikisha airport, utafikishwa kwa kuagwa kwa neno limoja, bismillahi wa ala millati Muhammad. Unawekwa chini, mto wako itakuwa ni tafari, tandiko lako itakuwa ni ardhi, chumba chako itakuwa ni mwanandani, sakafu yako itakuwa ni majani. Ikumbuke ndugu yangu Muislamu, umeandaa taa la kule, umeandaa tandiko. Ewe mwanadamu, mbona unajisahau? Ewe mwanadamu, mbona umeghafilika? Maisha ya baada ya kufa umeyaandalia nini? Mbona nyumba zote zimeishia Nyabugete? Mbona pesa zote zimeishia Matongo? Mbona pesa zote za kujikurubisha kwa Allah zimeishia ndani ya vyama? Kwa Mungu unapeleka nini? Unaandaa nini? Umejiwekea njia gani ya wewe kuishi duniani? Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu anasema mwenye akili, man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, ni yule ambaye atakayejenga kaburi yake kabla hajaingia ndani ya kaburi. Ndugu yangu Muislamu, tungali watoto wadogo, tulikuwa tunapendwa kuambiwa mashairi. Asili ya mwanadamu ni udongo, ndiyo nyumba yake na kituo. Hakuna marejeo kwa yoyote.
Ila kaburi iliyokuwa ndogo sana, yenye shida na matatizo, yenye sari na hasara. Kaburi ni nyumba ya giza, mwanga wake ni matendo mema. Matendo mema gani unayafanya katika mali zako? Matendo mema gani unayafanya katika nguvu zako? Matendo mema gani unayafanya katika elimu yako? Unafanya nini ndugu yangu Muislamu? Jambo la tatu, Abubakar akamalizia akasema, warda khaliqahu kabla an yalqahu. Mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anajiandaa kukutana na Mola wake, anajiandaa kumuona Mola wake. Faman kana yarju liqaa rabbi, faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan. Faman kana yarju liqaa rabbi, yoyote yule anayetaraji kukutana na Mola wake, yoyote yule anayetaraji kumuona Mola wake. Sote tuna shauku ya kumuona Allah. Nani asiyotaka kumuona Allah? Ya Allah, nuhibbuka ya Allah, tunakupenda ya Allah, tunakupenda. Tunaandaa nini kumuona Allah? Innakum satarauna rabbakum. Rasul anasema ipo siku mtamuona Mola wenu. Tuna maandalizi gani ya kumuona Allah? Faman kana yarju liqaa rabbi, yoyote anayetaraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi ajitahidi kutenda matendo mema haraka sana hapa duniani kama maandalizi ya kwenda kuonana na nani? Na Mola wake. Maandalizi gani ambayo tunayoyatenda katika mali zetu? Maandalizi gani tunayoyatenda katika elimu yetu? Maandalizi gani tunayoyatenda katika nguvu tulizokuwa nazo? Maandalizi gani Waislamu? Tujitahidi Waislamu. Hotuba yetu kuandaa maisha ya uhai, kuandaa maisha baada ya kufa. Waislamu tuandae, Waislamu tuandae, tuache utapeli na tuache ujanja katika maisha. Vijana wanakufa, wazee wanakufa, wamama wanakufa, mabinti wanakufa, watoto wanakufa, na sote tutakufa. Kifo hakina ramani, kifo hakina wakati, kifo hakina alama. Kufa ni kufa tu. Kwa hivyo tujiandae haraka sana kabla siku haijafika. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na tunaosahau Mwenyezi Mungu atusamehe. Tuswali.